Wanafunzi wa shule ya msingi Pongwe Mnazi iliyopo katika kata ya Kimange wilayani Bagamoyo katika mkoa wa Pwani wanalazimika kusoma kwa zamu, na hii ni kusoma kwa zamu katika darasa moja kufuatia upungufu mkubwa wa vyumba vya madarasa unaotokana na uchakavu wa miundombinu ya madarasa sambamba na kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi katika shule hiyo. Taarifa kutoka mkoani Pwani inatueleza zaidi.
Wakizungumza na waandishi wa habari, wanafunzi hao wamesema mrundikano wa wanafunzi katika chumba kimoja cha darasa unatokana na upungufu wa mkubwa wa vyumba vya madarasa unaotokana na uchakavu wa miundombinu ya madarasa shuleni hapo.
Upungufu wa madarasa, tunasoma kwa awamu, yaani darasa moja madarasa mawili, ndio maana yani hatuwezi kusoma vizuri.
Yaani wengine wanaingia asubuhi, wengine wanaingia mchana. Darasa moja tunasoma madarasa mawili.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Innocent Safari akazitaja changamoto nyinginezo zilizopo shuleni hapo zikiwemo za uhaba wa vyumba vya walimu, upungufu wa matundu ya vyoo.
Upungufu wa vyumba viwili vya madarasa ambavyo kwa sasa vikimaliziwa tutakuwa Pongwe Mnazi hatuna shida ya vyumba vya madarasa. Mbili ya Kirumi, vyoo vya kisasa vya wanafunzi. Tatu ya Kirumi, walimu. Tupo walimu watano. Hivyo mheshimiwa, tuna upungufu kwa kama inavyotakiwa, tuna upungufu wa walimu watano.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Chalinze Saidi Zikatimu akauhakikishia uongozi wa shule kuwa halmashauri hiyo iko mbioni kuanza ujenzi wa vyumba vya madarasa zikiwemo nyumba za walimu ili kuweka mazingira mazuri ya upatikanaji wa elimu shuleni hapo.
Mwalimu, kuthibitishie, ni kama mwenyekiti wa kamati ya fedha na mwenyekiti wa halmashauri, tutaleta madarasa ambayo yatakayowezesha wanafunzi wetu na walimu wetu waweze kuishi katika maeneo mazuri sana. Na hii sio katika shule hii tu, ni katika maeneo yetu yote ambayo tumekuwa nayo kwa sasa.
Mariam Songoro, Azam News, Chalinze, Pwani.